Kulikuwa kuna maneno mengi ambayo yalikuwa yakiendelea kusema kwamba Diamond amekaa kimya, Diamond amekaa kimya, Diamond amezidiwa na mambo mengine na sio mziki, lakini pia kila mtu akawa anazungumza la kwake. Sasa mwanzoni mwa mwezi huu, mshindi wa tuzo na mtayarishaji wa muziki nchini Salmin Kasim aka S2Kizzy alidokeza ujio wa Diamond Platnumz, ambapo alitabiri kufanya vizuri anga za kimataifa, na watu pia wakaweka comment zao na kusema kwamba hiyo sio kweli, Diamond amekaa muda mrefu, hawezi akarudi hivyo ambavyo S2Kizzy amesema, lakini pia kila mtu akawa anazungumza lake. Sasa Diamond ameshare wimbo wake ambapo unahisiwa kuwa huenda ikawa ni kionjo cha ujio wake mpya. Mule ameflow Kiingereza tu, yani vile ambavyo S2Kizzy alisema kwamba anakuja kimataifa, inawezekana ikawa ndo amekuja hivyo kimataifa, kwa sababu English iliyopo mule mazee sio poa. Sasa kwenye baadhi ya mistari ya kionjo hicho ambacho hicho kionjo kina sekunde 50, Diamond Platnumz amesikika akisema kwamba asante Mola kwa kipaji, asante baraka za mama, alafu pia akatoa saluti kwa Godfather wa Bongo Flava ambaye ni P-Funk Majani na wengineo. Na That Way inawezekana ikawa ndo jina la wimbo huo, ambapo amekuwa akiposti clip video YouTube alafu akiweka hashtag that way. Kwa hiyo inawezekana pia ikawa ndo jina la wimbo ambapo pia amekiposti pale YouTube na ameweka hashtag hiyo ya that way katika hicho kionjo. So inawezekana pia ikawa ndio jina la wimbo, lakini pia ndo hivyo akawa ndo ametease kwa ajili ya kuja kufanya muziki kimataifa kama ambavyo S2Kizzy alituambia. Mimi nadhani tukae kwa kusubiri, kwa sababu baada ya hapo hajaweka wazi tarehe rasmi ya yeye kuachia hiyo kazi, lakini atakapoachia ama atakapoitangaza hiyo tarehe, basi mimi nitakusogezea habari zote hapa hapa ndani ya Bongo Digital TV. Kikubwa tu usiache kusubscribe na kugusa alama kikengele ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote.